Hi my lovers, karibuni sana Diko by Cecy. Okay, kama kawaida leo nilitamani sana pilau. Kama mnavyoona viungo vyangu hivyo na mchele wangu huu, nilipika pilau ya watu wawili tu. Nikainjika zangu sufuria, nikaweka mafuta, nikaanza kuweka viungo vyangu, vitunguu. Nikaacha vitunguu viive kidogo, nikaja nikaweka viazi, nilivyoweka viazi, nikaja baadaye nikaweka viungo vyangu hivyo vingine. Kama unavyoviona maelezo yake utayaona hapo chini. Nikachanganya pamoja, nikaacha viive hivi kidogo. Nikawa nakoroga koroga kidogo. Nilipenda sana leo kupikia kwenye jiko la mkaa. Kama mnavyojua jiko la mkaa na pilau ni mapacha. Nikaweka kiungo cha pilau, nikaweka soy sauce kidogo. Nilivyoweka soy sauce sikuweka chumvi kwa sababu soy sauce hii ina chumvi sana. Nikakoroga, nikakoroga. Nilivyomaliza kukoroga nikachukua njegere zangu nikaweka kidogo, nikakoroga, nikaacha zichemke kidogo kama mnavyoona, zikachemka vizuri kabisa. Zilivyochemka viungo vyangu nikaona tayari viko tayari, nikaweka zangu mchele mzuri kabisa supa kutoka Mbeya. Nilivyoweka mchele nikaanza kukoroga, nikakoroga, nikakoroga, nikawa naacha ili ukakamae vizuri, mafuta yaingie, nikakoroga sana, nikakoroga vizuri kabisa. Nikaacha tena ukakamie kidogo, nikaendelea kama kawaida kukoroga viungo vyangu vikolee vizuri na wali wangu uendelee kukakamaa kama mnavyoona guys. Baada ya hapo nikaweka maji ambayo tayari nilikuwa nimeshayachemsha kwenye jagi langu, maji ya moto. Nikachukua maji yangu ya moto nikamimina kama kawaida. Nilivyomimina maji yangu, basi kama unavyoona hapo ikaanza kuchemka, ikachemka chemka hapo tayari maji nishaweka. Kama nilivyowaambia, hii ni pilau bubu, haina nyama, ni pilau bila nyama hii. Kamaliza nikafunika, nilivyofunika baadaye nikatoa, nikafunua, nikachukua foil yangu nikafunika na foil. Nilivyomaliza kufunika na foil, nikachukua mfuniko wangu nikaweka na moto juu ya mfuniko kama mnavyoona, ili wali wangu uive vizuri, na chini niliacha hapo tayari. Nikafunua kuangalia, nikaona wali umeanza kukakamaa vizuri, nikageuza kidogo, nikaona yes, wali umekakamaa. Nilifunika tena, japokuwa video hapo sikuonyesha, nilifunika tena na moto nikauacha kama dakika 10. Baada ya hapo nikaufunua wali wangu ndo ukawa hivyo. Pilau lilikuwa ni zuri sana, pilau lilikuwa tamu sana, linanukia harufu mpaka kwa jirani. Ni pilau zuri sana kula na familia. Baada ya hapo nikaserve na saladi yangu kidogo ambayo nilichanganya na parachichi. Bas guys, chakula kilikuwa kizuri sana kama mnavyoona. Pilau ni tamu sana. I hope na nyinyi mtaenda kupika pilau bubu kama hili nyumbani kwenu, ni zuri sana. Pilau halisi la Kiswahili lenye miti miti ni tamu sana guys. Karibuni sana. Kama mnavyoona chakula ni kizuri, kinavutia. Mtu yote anaweza kula. Haya, tonge hilo kula jamani. Haya, kula, kula. Bye guys.